Babangu, nishasema sifungui maji.
Nifungulie basi, nataka ndoo moja, nitalipa jioni. Sijaoga jana mbili, kisa umenifungia maji.
Kwa hiyo lipia ufunguliwe. Mpangaji msumbufu, miezi miwili tukulipie tuwe, kazi yako ni kuoga na kugombana na wenzako. Leo ogea mate. Wataka kuniambia hujaamka tena 200, si ukanunue maji kwa majirani huko maji.
Ujue mama mwenye nyumba, matumizi yangu ni tofauti na ya kwenu. Mimi kazi yangu ni kuoga, kupiga mswaki, kupika, na upishi wangu wa mara mbili kwa siku tatu ni wa kutumia ndoo 20 kwa mwezi. Wapangaji unaowapangisha muda wote maji yako oni, kama wamepewa kazi ya kuosha vituo viwili vya watoto mayatima, ndio nilipe nao sawa.
Hebu usinipigie kelele. We ni mgaigai tangu uhamie. Ulivyolipia mara ya mwisho tangu uhamie hapa ile 2000, ushalipia tena wewe umeme?
Ndani nina taa moja tu ambayo hata kuwasha ni usiku, mchana jua la Mungu. Usiku mimi silali na taa, maisha yangu yenyewe ni giza tosha. Hata nikiwasha taa hainisaidii chochote. Nikiona chumba kipo wazi kama nalala kwenye godauni, usingizi hauji. Taa ya mimi ya nini? Taa ya nje nyesi ndo mnataka kuiwasha, nikilizima mnaliwasha. Mngeweka swichi ndani muone kama mngekuwa mgongani usiku kwa giza. Watu wana blender, mtu anasaga kila baada ya nusu saa, sijui anasaga manini kama asaga maisha yake. Kila mtu anachovaa kimenyooka mpaka kiatu. Matumizi mabaya ya pasi. Mimi natoka na shati kama limetafunwa na mbwa afu akalitema. Yaani sio pasi tu ya kunyoshea nguo, hata pasi ya kunyoshea njia ya mafanikio yangu sina. Alafu nilipe nao sawa.
Baba, sifungui maji bila 5,000 ya maji na 5,000 ya umeme. Hapa baba, sifungui hata umeme na ukatia leo.
Yaani nimebakiza miezi mingapi?
Miwili.
Umeitika haraka, unajua nalipia. Sio mbaya. Na wewe pia utaangalia chumba chako utasema hichi nimekula hasara. Maji kateni. Nikijiona naanza kunuka nitatafuta pa kuoga, nitaenda kuomba maji hata msikitini. 200 ninunue maji. Ndoo 200, si viberiti viwili hivyo. Umeme kateni, simu nachajia betri kwa mangi. Mfumo wa chaji ushakufa kwa mshituko baada ya kujua mimi ndo ninayemiliki simu. Kwa hiyo kwenye socket sichomeki wala sichomoi chochote. Taa ya nje muihamishe, litaa lenyewe linawaka kama litaa la barabarani. Mtu unaamka saa 9 wajiandaa kutoka, unatoka nje unajua asubuhi, kumbe usiku. Kata maji, kodi yenyewe miezi miwili ipo, uzuri pa kulala ninapo. Mimi mwanaume nitafuta kwapa mpaka kodi iishe.
Najuta kupangisha.
Kuharibiana tu mfungo. Unajuta sasa hivi, bado miezi miwili inakuja. Utajuta mpaka ushangae na mje mtoe litaa lenu. Nikiamka siku nimechanganyikiwa nalipasua.